Pia tunayo miradi ya kimkakati. Moja, tunajenga barabara za utalii, viwanja vya ndege, malango ya kukusanyia fedha na huduma za malazi, ili watalii wetu wanapokuja kwenye maeneo haya wasipate changamoto za kutembelea. Lakini pia tunajenga barabara kuu zinazoingia katika hifadhi zetu, sababu tulibaini kwamba watalii wetu wanapata shida kuingia kwenye maeneo ya hifadhi. Pia tunaweka teknolojia ya kisasa ya matumizi ya smart gates. Maana katika dunia ya leo mtalii anakuja kwenye geti, unaanza kumsajili kwenye madaftari, tunaanza kuondoka nayo. Tunaweka mifumo ya kidijitali, mtu akija anasajiliwa haraka haraka, anaingia anafanya utalii wake. Mtalii haji Tanzania kwa ajili ya kushinda kwenye geti siku nzima. Tunafunga pia CCTV camera kwa ajili ya usalama wa watalii. Mtalii akiwa mahali popote anatazamwa na askari wetu mahiri kabisa wanaohakikisha kuna usalama, wanahakikisha watalii wetu wanakuja, wanafurahia utalii wa Tanzania na wanaondoka wakiwa salama. Lakini pia tunakarabati vile viwanja vya ndege 11, niliwahi kuambia, najaribu kwenda haraka haraka ili tuangalie na mambo mengine. Lakini pia tumenunua mitambo takriban 59 ya kuboresha miundombinu ya usafiri ndani ya hifadhi zetu kupitia mradi wetu ule wa TCRP, ambapo tunanunua motor grader, tumenunua compactor, tumenunua loader, tumenunua malori, excavators, bulldozers, siwezi kutaja vyote hapa. Tumenunua mpaka magari ya sinema kwa ajili ya kuelimisha wananchi kule vijijini, na kupitia mradi huu tunatumia shilingi bilioni 27.9 kwa ajili ya kununua hii mitambo ili iweze kunufaisha kurekebisha miundombinu yetu iliyopo katika maeneo ya hifadhi. Lakini pia kama mtakumbuka, kulikuwa kuna fedha za mradi wa Uviko 19 tulipata kwenye hifadhi zetu takriban shilingi bilioni 17.8 ambazo pia tunazitumia kuimarisha miundombinu na kutengeneza maeneo ya kwetu ya hifadhi, kuweka huduma kama maji na mengine mengi, ili watalii wetu wakija huku basi wafanye utalii kwa usalama. Lakini pia tumeendelea kuwawezesha wawekezaji wazawa, tunafanya nao kazi kwa ukaribu ili nao waweze kupata thamani, kwa sababu lazima katika kazi kubwa kama hii tulinde kitu kinaitwa kwa Kikinga local content, watu wetu wanufaike. Sio tu tunaweka fedha tunajenga miundombinu, wanakuja wageni wanawekeza wanaondoka, sisi tunakuwa hatupati manufaa yale ambayo tuliyatarajia. Sasa ndugu zangu, nazungumzia utalii, niliwaambia pia utalii unahusiana na masuala ya usafiri. Nimegusia kwenye miundombinu ya usafiri ndani ya hifadhi, nimewaambia kuhusu reli, na sasa niwaambie kidogo kuhusu shirika letu la ndege ATCL, kwa sababu watalii wetu kutoka Ulaya hawaji kwa magari, hawaji kwa malori, hawaji kwa mabasi, wanakuja kwa ndege. Wengi wanakuja kwa ndege, wako wanaokuja kwa meli, na tumeanza kuona cruise ships nyingi zinakuja, na niwapongeze sana Wizara ya Maliasili na Utalii, wameweka utaratibu mzuri. Mheshimiwa Waziri Dr. Pindi Chana na kakaangu Dr. Hassan Abbas, katibu mkuu, wameweka utaratibu mzuri kupitia TTB, bodi yetu ya utalii, wa kuwasiliana na wadau wakubwa, mawakala wa utalii. Tumeanza kuona cruise ships zinakuja mpaka za watalii 3,000, meli moja imebeba watalii 3,000. Wanakuja kwenye bandari zetu, wanashusha watalii. Tumeona watalii wanashuka Dar es Salaam, wameshuka kule Kilwa ambako tunajenga ile bandari yetu ya uvuvi na ina uwezo wa kupokea watalii ili waingie kwenye hifadhi zetu. Afua kama hizi zinatusaidia sana kuongeza idadi ya watalii na hivyo kujipatia fedha nyingi za kigeni. Sasa kwenye shirika letu la ndege, kama mnavyojua, serikali imefanya mkakati mkubwa wa kuwekeza kwenye shirika hili. Hivi ninavyozungumza tunazo ndege 16. Ndege zetu 16 zinaendelea kutoa huduma vizuri kitaifa na kimataifa. Tumeanza kuongeza safari zetu ndani na nje ya nchi na tunafikia sasa vituo 25. Hivi karibuni tumeanza kwenda Afrika Kusini. Hili ni eneo la kimkakati kwa sababu kuna idadi kubwa ya watalii ambao wanakuja Afrika kupitia Afrika Kusini. Kwa hiyo tumepeleka ndege zetu za ATCL zinafanya safari 5 kwa siku, kwa wiki. Tunaleta watalii. Mpaka mmesikia mpaka na wao wameamua kuleta ndege yao. Sitaki kusema. Lakini sisi tumepeleka chuma kipya. Sababu uzuri wa ndege zetu ni mpya. Unapozungumza ATCL duniani ni tishio. Sababu mashirika yetu mengi ya ndege duniani yana ndege, kuna mashirika yana ndege zina miaka mpaka 30. Ndege zimezeeka. Sisi ndege zetu yani ni vibenteni. Umri mdogo, yani ndege kubwa ni ya mwaka 2018. Ndege bado mpya, salama kabisa. Zinafanya kazi, zinahudumia watalii na watalii hawa wanapofanya utalii wanaangalia vitu vingi. Lazima aangalie pia usalama. Anaangalia usalama na kicheki, nikienda Tanzania kuna ATCL, ndege zao zote ni mpya. Fleet yao yote ina ndege mpya. Basi anasema anakwenda Tanzania. Na ukienda ICAO kule kwenye shirika la usalama wa anga duniani, sisi kwenye viwango vya ubora vile wastani wa kidunia ni 60%. Sisi tuko 87%. Tumebakiza 13 tukupiga 100 kabisa. Hiyo mpaka wakubwa siwataji, hawajafikia kwenye asilimia hizo.
Tuko salama sana, shirika letu liko salama sana. Mkisikia zile siasa siasa zingine sijui kafungiwa, sisi sasa hivi tunachokifanya tunatafuta kwenda kutua kila mahali. Na niwahakikishie ndugu zangu waandishi wa habari, serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Jemedari Dr. Samia Suluhu Hassan tumepanga kuendelea kuimarisha shirika hili. Tutanunua ndege nyingi, tutaendelea kutafuta vituo vingi iwezekanavyo. Hawa wanaosema tumezuia, na nyinyi msipate shida, ni mchakato tu. Hata China haikuwa rahisi. Tumetumia karibu miaka 6 kupata kuruhusiwa kwenda China. Tumetumia zaidi ya miaka 3, hata wenzetu hapo Afrika Kusini tu miaka 3 kupata. Kwa hiyo ni michakato ya kawaida. Tutaendelea kuomba vibali vya kwenda nchi mbalimbali. Tunakwenda China, tunakwenda India, tutakwenda Ulaya, tutakwenda Marekani, tutakwenda Marekani Kusini, kila mahali. Tutaendelea kulikuza shirika letu kwa sababu tunapotaka kwenda kufikia idadi kubwa ya watalii ni lazima shirika letu liwe lina safari za moja kwa moja kwenda kwenye maeneo yote ambako tunawategemea watalii. Sasa wengi watasema shirika la ndege ufanisi wake upoje? Tuna ufanisi mkubwa. Idadi ya abiria kwa mfano imeongezeka kutoka 822,232 2021-22 na tumefikia watalii 1,123,696 kwa mwaka 23-24. Vile vile mapato ya ATCL pia yameongezeka. Najua kuna mjadala, ikija ripoti ya ukaguzi ya CAG inaonyesha pengine tunapata hasara. Shirika letu, kumbukeni wa Tanzania, lilikuwa limekufa kabisa. Unapokuja kufufua shirika la ndege, huwezi kufufua na kuanza kupata faida hapo hapo. Utakuwa polepole, kadiri muda unavyokwenda ile hasara inapungua, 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 mwisho tutaanza kutengeneza faida. Lakini naomba kusisitiza, tunapozungumza faida za shirika la ndege, msiangalie faida ya tiketi za abiria. Shirika la ndege faida zake ni pamoja na kuimarisha utalii. Sasa ni vizuri Watanzania mkawa na hiyo picture kwamba shirika letu ndio linalotuwezesha leo tunazungumza watalii, tunategemea watalii pengine 2500 katika mwaka huu. Tulikuwa tuna watalii 620 mwaka 2020. Watu wanasahau, hatukuwahi kufika rekodi ya watalii milioni 2 na kitu. Tunafika huku kwa sababu kuna afua hizi mbalimbali ambazo tunazitekeleza na zinatusaidia kuongeza watalii, na watalii wanapokuja wanatuletea pesa. Kuna tafiti zimefanyika, pengine zimepitwa na wakati, lakini tafiti zimeonyesha mtalii akija Tanzania kwa siku moja anatumia dola 400. Sasa piga mahesabu, watalii milioni 2.5, kila mtalii kwa kila siku moja aliyokuwepo Tanzania ametumia dola 400. Ni shilingi ngapi zimeingia? Watalii hawa wanapita kununua vidani vya dhahabu, wananunua kazi zetu za wasanii za kuchonga, michoro yetu ya tingatinga, wananunua nguo zetu zinazoshona Tanzania na bidhaa nyingine mbalimbali. Wanaona mazao yetu, wanapata connection, wakulima wetu wanapata biashara. Mkutano ujao nitawaeleza mapato yanayotokana na export, mazao yetu tunayouza nje. Watalii hao wakija wakiona uzuri wa kahawa ya Tanzania, ndio ambapo tunatengeneza soko la kahawa ya Tanzania. Kwa hiyo uwekezaji kwenye shirika la ndege una malengo ya kimkakati, sio tu swala la tiketi zile ambazo abiria wanalipia wanavyosafiri kwa ndege zetu. Ndugu zangu, labda sasa niwape picture baada ya kusema uwekezaji huu, niwape picture tunapata nini nchi yetu kwa ujumla. Sekta zingine nitazisema siku nyingine, lakini niseme kwa ujumla sasa. Intervention, afua hizi tunazozifanya za kuongeza mapato ya serikali, iwe kwenye utalii, iwe kwenye biashara, iwe kwenye uwekezaji, yameanza kutuletea matokeo makubwa kwenye mapato ya nchi. Tumeanza kuongeza mapato makubwa kwa nchi yetu. Hivi ninavyozungumza na nyinyi, ukusanyaji wa mapato katika miezi 6 iliyopita ya kati ya Julai mpaka Disemba umevunja rekodi ambayo haijawahi kutokea Tanzania. Tumekusanya shilingi trilioni 16.528, haijawahi kutokea. Na tumevunja rekodi kubwa kuliko zote. Mwezi Desemba tumekusanya shilingi trilioni 3.587, mapato makubwa kabisa. Na tangu Julai mpaka Desemba ukusanyaji wetu wa mapato unazidi kiasi. Kwa wastani tumekusanya asilimia 104.7. Manake tumezidi zaidi ya malengo tuliyokuwa tumejiwekea. Tunakusanya sasa hivi, habari ya kukusanya trilioni 1.8.7 tumeshaachana nayo, imepitwa na wakati. Sasa hivi ni watu wa matrilioni. Yule mbunge wa Makambako yule Deo Sanga Japipo, mzee wa mabii, Deo Sanga ajue kwamba sasa hivi sisi Tanzania ni watu wa matii. Badala ya mabii sasa ni matii. Tunakusanya trillions. Tangu mwezi Julai ni trilioni 2 kwenda mbele.
Trilioni 2.4.2.8.7, funga kazi mwezi Disemba. Kwanza mwezi Septemba tukaanza tukapiga kama trilioni 3.4, Disemba tukamaliza kazi trilioni 3.587. Na tunaitafuta trilioni 3.6. Sio muda mrefu tutajikuta shilingi trilioni 4. Na juzi nilikuwa kwenye hafla ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alikuwa mgeni rasmi. TRA waliandaa hafla ya tuzo za walipa kodi. Mheshimiwa Rais ameshiriki kutoa tuzo kwa sababu tunakusanya kodi kwa weledi bila kutumia mabavu. Watu wanalipa kodi kwa hiari, na moja kati ya mbinu tunazozitumia ni kuwatia hamasa na kuwaunga mkono. Mheshimiwa Rais ameamua tuzo zile ambazo zinaandaliwa na TRA zinaitwa tuzo za walipa kodi, kuanzia mwakani zitaitwa tuzo za rais. Manake ni nini? Rais mwenyewe anaanza kutambua mchango mzuri wa walipa kodi wa Tanzania. Na mimi nitumie nafasi hii kuwapongeza sana TRA